Naye mwenye haki ya kushukuriwa, lakini pia kumswalia kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuchunga muda, natambua uwepo wenu nyote kwa nafasi zenu alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atawilishe umri wenu, lakini awakabidhi yale yote mnayofanya kwa njia ambayo kwamba inamridhi yeye, lakini na kheri na nyinyi. Ndugu zangu, maneno yatasemwa na alhamdulillah ni mazuri. Wakati nakuja namalizia Sheikh Singa, sikumpata mwanzo wake, lakini mwisho nilihisi akizungumzia masala ya kujitathmini. Kadhalika kakaangu Sheikh Shabani hapa naye akazungumzia hayo hayo kwa sura nyingine. Mmoja katika wasemaji alisema, kullu shay'in yanfa'u bi fadlin illa al-kalam, kullu shay'in yanfa'u bi fadlin illa al-kalam, kila kitu kikiongeza kinanufaisha, kinaleta faida zaidi. Chochote kukichimbia chimbia kinanufaisha, ila maneno ukiyaongeza yanaharibu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha raaitumul mikthara fastaiqinu fi jununihi, ukimwona mtu ana maneno mengi, uwe na hakika huyo ni mwehu. Kupenda kusema sema sana, moja katika dalili za wazimu. Kwa hiyo hatutakiwi tuseme sana, wakati uliokuwa nao ni wakati wa kufikiri sana. Maalasafi shadid, masikitiko tuliokuwa nayo sasa hivi tunapenda sana kusema sisi wasemaji, lakini na nyinyi wasikilizaji pia mnapenda sana kusikiliza. Kilichokosekana ni kufanyia kazi yale yanayosemwa. Wasia wangu, tumeanza mwaka mpya, tumemaliza mwaka jana. Hebu mwaka huu sasa tuwe ni watu wenye kufanyia kazi yale tunayoyasikia. Semeni inshallah. Ndio mawaidha yangu ya leo. Tunasema sana, binafsi mimi sasa hivi hata ukinisimamisha kusema mbele za watu sijui niseme nini, kwa sababu maneno yashaisha. Yashaisha kabisa. Sheikh mwenye pembe vile vile hapa ukimsimamisha anapata tabu, niseme nini? Kwa sababu jana kasema, kesho kasema, kidogo kasema. Sasa mwaka huu ni mwingine, tuwe kama walikuwa masahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain. Masahaba hawakuwa wakipenda sana kusikiliza, kwa sababu walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuwa anasema sana. Mtume yeye alitoa vitu vinaitwa hibatun wafira, hibatun wafira, yani alitoa maneno mafupi nyembamba nyepesi yenye maana ndefu nene nzito. Ndivyo alikuwa Mtume Muhammad, na ana maneno yake anayasema, utitu jawami al-kalim, nimepewa maneno yenye kukusanya au maneno kusanyi. Utitu jawami al-kalim, maneno madogo tu. Alimjia mtu siku moja akamwambia Mtume niusie, alimwambia la taghdab, sikasiriki. Yule bwana alikuwa anajua ndo nitakuambia, lakini usikasirike. Faradada mirara, akarudia niusie. Kila Mtume anamwambia la taghdab, niusie bwana, la taghdab. Kwa hiyo wenzetu masahaba walikuwa hivyo, walipenda kusikia, lakini walifanyia kazi yale yote. Na mmoja katika masahaba anasema, mimi sipendi kusikia aya nyingine inashuka mpya ila baada ya kuwa nishai practice na kuifanyia tatbiki na kuitumia aya iliyotangulia. Muda ndio huu, wakati ndio huu. Muda una alama hizi tatu. Mamadha, kwanza suratun qidha, muda unakwenda haraka sana. Tumeanza mwaka 2025 kama ajabu, tumemaliza, ndio ushaisha siku 365 ndio ushakwisha. Ndio tumeuanza ule tarehe ngapi? Tunakwenda tarehe 3, tushaingia tena siku nyingine.
Mujibu wa hesabu za kalenda ya kizungu. Sawa, sasa hivi nao utaisha. Lakini alama ya pili ya muda, ma madha ma yaudu, sehemu iliyopita hairudi tena. Ndio mwaka jana ushapita. Kama hatujafanyia kazi ndio tumekula kwetu. Kama tumefanyia kazi, Mwenyezi Mungu atuthibitishie. Ya tatu, annahu anfasu ma yamliku linsanu, muda ndio kitu chenye thamani zaidi katika vitu vyote alivyomilikishwa mtu: simu, pesa, dhahabu, almasi. Kuna wengine wanamiliki watu kwamba yule mwana wangu, yule wangu, yule wangu, mashamba, magari, vyote havina thamani zaidi ya sekunde. Kwa hiyo tusichezee sekunde zetu. Kama tulichezea mwaka jana, mwaka huu tufanye tuzidhibiti, tuzifanyie kazi, isipite sekunde hata moja isipokuwa tumeijazia jazia vitu. Sekunde hiyo hakikisha imekulipa duniani na sekunde hiyo imekulipa akhera. Kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku ikupe duniani na akhera. Mwisho kabisa, Abdallah ibn Umar anasema man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun. Man tasawa yaumahu, mwenye kulingana sawa siku zake mbili. Jana kapata faida ya 500 na leo kafanya biashara kapata faida 500. Abdullah bin Umar anasema hadha maghbun, kapundwa. Inatakiwa jana 500, leo 600, kesho 700. Yaani kila siku kunu mustafidan kula yaumi ziada, kila siku zidisha zidisha zidisha. Kwa hiyo jana umepata thawabu 10 na leo thawabu 10, anta maghbun waliyadhu billah. Mbaya zaidi akasema waman naqasa yaumuhu an amsihi, yule ambaye jana yake ilikuwa nzuri zaidi kapata 500, leo akapata 200, fahuwa mal'un, huyo ana laana. Kwa hiyo mwaka jana kama tulipata faida tunazojua za akhera na duniani, mwaka huu tufanye tuongeze, na kamwe tusije tukazipunguza siku zetu za huko. Dr. Aidh al-Qarni katika kitabu chake kakiita nini? La Tahzan, ana topic ndogo pale anaita, anasema maneno gani? Yaumuka yaumuka yaumuka, yani siku yako ya kupatia faida au siku yako wewe ya kukutia hasara ni leo yako. Yani hii leo hii ulikuwa nayo, hakikisha inatengeneza jana na leo hii inatayarisha kesho. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, aufanye mwaka huu ni mwaka mzuri zaidi mwenye baraka tele, atusamehe pungufu zetu za mwaka jana na atupe wepesi kuswali swala zetu kama zilivyosemwa hapa. Mtihani tulikuwa nao mkubwa wa soma maulidi, hatuswali
Ya Rabbi, a'udhu billahi min zalika ya Allah.
Hatuswali. Basi Mwenyezi Mungu atujalie Mwaka huu tupate semeni inshallah.
Amin. Inshallah.
Mwanadamu anatakiwa kwa mwaka mmoja aswali swala 1800, swala 1000 kwa mwaka mzima, swala 1000 ikiwa mwaka mdogo wenye siku 360, lakini mwaka wenye siku 365 1825. Sasa mwaka jana na hakika wengi hatujapata hata 1000, vipande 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 vipande, na hata hizo 1000 zenyewe ambayo tulizipata zenyewe zote mbovu. Unaswali tunawaza hii Simba inatuangusha mwaka huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.